Wewe kama wewe binti, wewe ndio unayefuatwa 100 kwa 100. Wewe unatakiwa uwe na checklist kwamba wataka mtu wa aina gani. Sasa pale utakapoamua kuingia, wataka mume bora, mume si mume bora. Sasa hapo utakapokutana na mengine ambayo hata hukuyahitaji. Huwezi kwenda marikiti ukataka kununua soko zima.
Kweli.
Na ndio hivyo hivyo pia kwenye machaguzi. Kama yeye amefanya uchunguzi aje kuposa kwenu, na wewe unatakiwa kufanya uchunguzi kabla hamjakubali posa. Na kama wao wanavyoangalia nasaba, na nyinyi mnatakiwa,
Muangalie.
haihusiani na masuala ya pesa, wala kipato, wala gari anayoendesha, wala jina lake, wala surname. Mambo hayo hayahusiani. Sasa sisi tunafanya vitu vile kimazoea, lakini vile vya kusema nimefikisha miaka 30 sijaolewa, watu watanionaje?
Tunaona watoto wadogo wanaolewa, si bado tuko hapa. Kwa hivyo ni yoyote nitakayempata, haya.
Bora awe napumua ama nini. Na mwingine akiwa na pesa akakuonyesha kwamba yeye anaweza kukuonyesha pesa kiasi gani, uangalie utu, sasa unaangalia pesa.
Ndo kabisa. Pesa.
Lakini pia ukiambiwa zungumzeni na watu wenye dini, hatuwataki.
Wanatuchosha.
Watu wenye dini hatuwataki. Lakini faida ya mtu wenye dini atakwenda we, lakini ana soft spot kwa sababu anamuogopa Mwenyezi Mungu.
Kweli, kweli.
Sasa unaona, sisi wenyewe ndio maana nikakwambia, sisi wenyewe wengi tunakuwa tunajua kabla hatujasonga, tunakuwa tunajua hii namba tasa, lakini tunasonga nayo sasa.
Tunasema atabadilika mbeleni.